وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد, ni mara nyingine kwa uwezo wake Allah Azza wa Jalla na taufiki yake tunajumuika tena ili tuendelee na darsa zetu ambazo tulipumzika kwa muda kidogo kwa ajili ya kupisha ratiba za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, mwezi wa Ramadhan umemalizika na hivi sasa tuko kwenye mwezi wa Shawwal, nao pia unakwenda kwa kasi. Ni fursa bado ipo kwa wale ambao hawajafunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, waendelee kutumia fursa ya uwepo wa mwezi wa Shawwal, maana mwezi mzima ni fursa ya kuhitari siku sita ukazifunga katika mwezi wa Shawwal ili kutafuta fadhila alizozibashiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan kisha akafuatisha kwa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri, yoyote ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan kisha akafunga siku sita katika mwezi wa Shawwal ni kama vile amefunga mwaka mzima. Ni fadhila kubwa, ni malipo makubwa, ni fursa ambayo Muislamu amepatiwa. Hivyo ni vyema ukaichangamkia fursa. Tuko katika mwendelezo wa kitabu chetu AHKAMUL~JANAAIZ wa Bid'aha, na tulikuwa kwenye kipengele cha pili na cha mwisho, bid'ul janaiz, mambo ya kizushi yanayofanyika kwenye mazishi. Tulishia kwenye jambo la 36 kama mtakumbuka vyema. Kwa hiyo leo insha Allahu taala tunaanza na jambo la 37, ikiwa ni kipengele kilichopo chini ya anwani alkafanu walkhuruju biljinaza, sanda na kutoka na jeneza, yani mambo ya kizushi yanayofanyika chini ya kipengele hiki kwenye kukafini mpaka kutoka na jeneza. Leo tunaanza na bid'a ya kwanza chini ya hicho kipengele, lakini kwenye mtiririko inakuwa ni bid'a ya 37. Qala rahimahullahu ta'ala: naqlu almaiti ila amakin ba'idatin lidafnihi inda quburi salihin ka ahli albaiti wa nahwihim. Katika mambo ya bid'a ni kumsafirisha maiti maeneo ya mbali kwa ajili tu ya kumzika, labda sehemu ambayo kuna makaburi ya waja wema kama vile familia ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na wengine mfano wa hao. Hili kama linafanyika ni jambo la kizushi, kwa sababu sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuwa mtu anazikwa alipokufa, madamu wapo wa kumtendea zile haki nne ambazo maiti anatakiwa atendewe, kwa maana kumuosha, kumkafini, kumswalia na kumzika. Hakuna haja ya kumsafirisha mtu kutoka eneo kwenda eneo jingine madamu hakuna dharura ya kisheria iliyowajibisha hivyo. Kwa hiyo katika mambo ya bid'a ni pale baadhi ya watu wanapofanya makusudi kwamba mtu kafia hapa, anasafirishwa ardhi ya mbali, labda kule kuna makaburi ya masharifu, na yeye akazikwe karibu na masharifu. Hadhihi bid'a.
Bid'a 38, qawlu ba'dihim, ni kauli ya baadhi ya watu, innal mauta yatafakharuna fi quburihim bil akfani wa husniha, kwamba eti maiti hujigamba makaburini mwao kupitia sanda zao na uzuri wa sanda zao. Wayualliluna dhalika bi anna man kana min almauta fi kafanihi danaatun yuayirunahu bidhalik, na wanaeleza zaidi ya hapo kwamba inapofika wakati maiti hujifakhiri kwa sanda zao, yule ambaye sanda yake imechoka ni sanda duni, basi kwake inakuwa ni aibu, na wenzake wanamtia ila kwa hilo kwamba angalia, nduguzo hawakupendi mpaka kwenye sanda, wameshindwa kukuthamini wakakuzika kwa sanda ya kawaida mno. Kwa hiyo kwa huyo maiti inakuwa ni aibu, lakini wale wenye sanda za fahari za thamani kwao pia inakuwa ni fahari. Haya ni maneno ambayo hayajathibiti. Naam, tulizungumzia tahsinul kafan, kuiboresha sanda. Tukaeleza maana ya kuiboresha ni kwamba sanda iwe inastiri mwili mzima, kiwe ni kitambara ambacho tukimkafini maiti hakionyeshi mwili wake wa ghairi dhalik. Haina maana ya sanda nzuri kutafuta sanda ghali ya thamani tofauti na kawaida, tofauti na mazoea. Kwa hiyo maneno ya kwamba maiti wanakutana hujifakhiri kwa sanda zao, haya maneno hayajathibiti katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama yalikuwepo kwenye vichwa vya baadhi yetu, tutambue kwamba ni maneno ya kuzushwa, ni maneno ambayo hayako kwenye mafunzo ya Uislamu tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuliitakidi hili na kuyaeneza maneno yenye kufundisha hilo ni katika bid'a. Aidan bid'a ya 39, kitabatu ismi almaiti wa annahu yashhadu shahadataini, kuandika jina la maiti na kwamba maiti huyu alikuwa anashuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa asma'i ahli albaiti, na kuandika majina ya watu wa nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, biturbati al-Husayn alayhi salam in wujidat, kwa mchanga wa Hussein. Kuna ule mchanga wanachukua wenyewe mashia kutoka Karbala, hata kwenye kusujudu wanaweka kile kidongo, wanasujudu juu ya hicho kidongo, wanasema ndiyo ardhi tahira, ndiyo ardhi safi ile. Hizi ardhi nyingine zina mabalaa mengi, lakini turbatul Hussein ndiyo ardhi safi. Na inawezekana hii ni bid'a ya kishia kwamba wanaandika jina la maiti na kwamba huyu alikuwa anashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, na wanaandika majina mengine ya Ahlul Bait biturbati al-Husayn in wujidat, wakipata, wa ilqa'u dhalika fil kafani, alafu wanatupa katika sanda. Inawezekana wanaandika kwenye kitu tofauti, alafu wanachukua wanatia kwenye sanda, anazikwa nayo. Na huenda wanafanya hivyo kwa itikadi kwamba asa ikawa ni sababu ya yeye kupata shafaa. Ni itikadi ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Kilichothibiti katika sanda ni kunyunyiza uturi, harufu nzuri na manukato. Bid'a ya 40, kitabatu du'ain ala al-kafan. Hii ndio kali zaidi, kuandika dua kwenye kile kitambara cha sanda. Inawezekana inaandikwa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu, alafu anakafiniwa maiti, kwamba tunakupiga hii ya juu, lakini kama haikutoshi tunakusindikiza na hii ya kwenye sanda. Wakija hao kina Munkar na Nakir waone kwamba tumekuombea mpaka tumekuandikia. Na inawezekana anayeandika naye ana gharama zake, na inawezekana gharama ni kwa mujibu wa uzuri wa maandishi, kwamba mkinipa 10 nitalipua, lakini mkinipa laki nitatulia, nitaandika kitu ambacho kinasomeka, na kadri dua inavyosomeka ndivyo inavyoeleweka kwa malaika. Inawezekana haya yote yapo, wallahu a'lam. Kitabatu du'ain ala al-kafani, kuandika dua kwenye sanda.
Na ameeleza hapa chini shekhe kwamba wanaofanya hivi wanatumia qiyas, wanafananisha na kile kilichokuwa kinatokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, kuwatia alama ngamia wa zaka, ngamia wa sadaka. Mfano walikuwa labda wanaandikwa lillahi au inawekwa alama nyingine yoyote kuonyesha kwamba hawa ni ngamia wa sadaka, hawa ni ngamia wa zaka. Sasa hata kama hilo litathibiti, jamani, ngamia na sanda wapi na wapi, inaanzaje kufanana? Angalau ingetwambia kwamba sanda ya Mtume iliandikwa, labda sanda ya Abubakar iliandikwa, au sanda ya Umar au ghairi dhalik min as-sahaba, kidogo tungewaelewa. Lakini kwamba ngamia kaandikwa huyu ni wa sadaka, na wewe uandike kwenye sanda, waandika nini kwenye sanda? Kwamba huyu naye alikuwa ni wakfu, unamueleza nani asiyejua? Kwa hiyo kufanya hivi ni moja katika mambo ya kizushi ambayo hayajathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Aidan katika bid'a nambari 41, tazyinul jinaza, kulipamba jeneza. Utafikiri kibanda cha biharusi, kulipamba jeneza. Na katika kulipamba tumekuwa tukiona baadhi ya maeneo wanapozika, wanapobeba majeneza hufinikwa na baadhi ya vitambara ambavyo vimejaa maandishi mpaka hayasomeki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwenye kile kitambara cha kijani. Sina uhakika kwamba ni aya hiyo, natoa tu mfano, wanajua wenyewe walichoandika. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kitambara kimejaa nakshi. Huenda hayo yakaingia katika aina ya mapambo, lakini huenda wengine wana tamaduni zaidi ya hapo. Ukichukulia labda wasiokuwa Waislamu, kadiri jeneza linapokuwa na mapambo ndiyo ishara ya thamani ya huyo aliyewekwa ndani ya hilo jeneza. Lakini sisi Waislamu ni simple. Mtu akishakafiniwa anawekwa juu ya jeneza, safari kuelekea makaburini. Maana hakuna mapambo yatakayomnufaisha maiti wakati huo zaidi ya yale mema aliyojipamba nayo katika uhai wake. Lakini tunaishi katika zama ambazo Waislamu tumekuwa wepesi mno wa kuiga. Huenda hivi sasa haya kwetu hayapo, lakini tunachelea. Zitafika zama Waislamu watabeba majeneza wakiwa wameyatia maua, wameyavalisha mashada. Nasalullaha assalama. Kwa hiyo tazyinu aljinaza min albid'a, kuyapamba majeneza ni katika mambo ya bid'a, hayajathibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min albid'i aidan, na katika mambo ya kizushi vile vile, nambari 42, hamlu al-a'lami amama aljinaza, ni kubeba bendera, kisha wabeba bendera wakawa wametangulia mbele ya jeneza. Kubeba bendera alafu wabeba bendera wakawa wametangulia jeneza, jeneza liko nyuma ya bendera, iwe aina yoyote ya bendera itakayokuwa, si maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Iwe ni bendera iliyoandikwa jina lake na maelezo yanayomhusu yeye, au bendera ya kitu kingine chochote. Hakuna maelekezo kwamba jamani, mnapokwenda kuzika, kwa kuwa aliyekufa ni mtu wa sampuli fulani, basi msafara kuelekea makaburini watangulie mbele watu waliobeba bendera. Hilo halipo. Kwa hiyo kufanya hivyo ni bid'a. Jamani, tunaeleza yote haya ili mazishi yetu angalau basi yafanane na ule utaratibu tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukifuata utaratibu ndipo ambapo hayo mazishi yatakuwa ibada. Lakini tukienda tofauti na utaratibu tunakosea, lakini pia huenda ikawa ni sababu ya kumkasirisha Allah azza wa jalla. Wa min albid'i aidan, na katika bid'a vile vile nambari 43, wad'u al-amama ala al-khashaba, kuweka kilemba juu ya ubao. Inawezekana ubao huu upo kaburini au upo nyumbani.
Wayulhaqu bihi at-tarbushu wa iklilu al-arusi wa kullu ma yadullu ala shakhsiyati al-mayyit, kama ambavyo katika yale ambayo yanaingia kwenye kipengele hiki, wengine hawaweki kilemba, wengine huweka tarbush, boshori mfano kofia, wa iklilu al-arus, na labda yale maua anayopambwa nayo biharusi, wa kullu ma yadullu ala shakhsiyati almayit, na wengine huweka chochote ambacho kinaonyesha na ni ishara juu ya huyo maiti. Huenda ikawa kinawekwa kaburini au nje ya nyumba kinawekwa kibao, alafu ile kofia aliyokuwa anapenda kuivaa inawekwa pale kwamba mwenye kofia hii ndo alokufa. Haya yote hayapo. Wa min albid'i aidan, na katika bid'a vile vile hamlu alakalil wal as wazuhur wa suratu almayt amama aljinaza, kubeba maua, mashada, hii zote akalil, as, zuhur ni maua, inategemea na vile yalivyodesainiwa na kuwekwa. Kwa hiyo kwa lugha moja tutasema kuweka maua. Wa suratul maiti, na sura ya huyo aliyefariki, amama aljinaza, mbele ya jeneza. Jeneza ndio hili, tumeweka mashada pale, alafu tukaweka picha ya huyo aliyefariki. Haya Waislamu hatuyafanyi na tusiyafanye, kwa sababu ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maua hayamnufaishi aliyekufa, kuweka picha yake hakumnufaishi, iwe kwa malengo yatakayokuwa, lakini ni kinyume na utaratibu wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan katika bid'a nambari 45, dhabhu al-khirfani inda khuruji al-jinaza tahta atabati al-bab, kuchinja kondoo kwenye kizingiti cha mlango wakati wa jeneza kutolewa nyumbani. Ile jeneza linatoka na watu bismillah Allahu akbar, panachinjwa kondoo. Bid'a kazi. واعتقاد بعضهم أنه إذا لم يفعل ذلك مات ثلاثة من أهل الميت, na wengine hufanya hivyo kwa kuitakidi kwamba wasipochinja kondoo huyu bwana akatoka kwenye hii nyumba bila ya kumwagiwa damu, atatoka na watu watatu kwenye hiyo familia. Bimaana kuna watu watatu watakufa, roho haitoki yenyewe hii, ima muipe damu au itoke na roho na roho nyingine. Itikadi za kishirikina kabisa. Roho haina uwezo wa kutoa roho, atoaye roho ni muumba wa roho, huwa Allah. Kwa hiyo hapo haya yanafanyika, inawezekana hatujayaona, na kama uliwahi kuona ukashindwa kuelewa, basi inawezekana siri yake ndiyo hii, kama vile maelezo na maelekezo ya waganga wa kienyeji. Fi'lu dhalika bid'a, kufanya hivyo kama watu wanafanya ni katika uzushi. Katika bid'a vile vile nambari 46, hamlu al-khubzi wal-khirfani amama al-jinaza wa dhabhuha ba'da ad-dafni wa tafriquha ma'a al-khubzi, kubeba mkate na kondoo. Mkate huu mkate mbele ya jeneza, kondoo inawezekana mzima na watu na mkate wao na kondoo wao wamemshika, wanatembea mbele ya jeneza. Wa dhabhuha ba'da ad-dafni, na kuchinja kondoo baada ya mazishi huko huko makaburini. Watafriquha ma'a al-khubzi, na kugawa pamoja na mkate, wapewa kilo yako ya kondoo na mkate wako. Mashaallah. Yaani ingekuwa inafaa hii, hakika mazishi ingekuwa yanalipa, na inawezekana hakuna mazishi ambayo tungekosa, hasa vipindi vigumu, sababu unajua nikihudhuria tu pale nina kilo ya nyama ya kondoo na mkate. La ilaha illa Allah. Wapo wanaofanya haya, lakini hayajathibiti katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika bid'a kadhalika nambari 47, i'tiqadu ba'dihim anna aljinazata idha kanat saliha khaffa thaqluha ala hamiliha wa asra'at.
Wapo baadhi ya watu wanaitakidi itikadi isiyokuwa ya sawa kwamba jeneza ikiwa aliyebebwa ni mwema huwa jepesi, na hata wabebaji hawaoni uzito na wanakwenda kwa kasi ya ajabu, wanahisi kana vile hakuna kitu juu ya mabega yao. Hili pia halina mafundisho, bali sidhani kama wapo baadhi yetu waliwahi kulihisi hili kwamba mtu labda alikuwa wa kilo 100, lakini kwa sababu mwema tumeweka jeneza mabegani, tunaona kama vile tumebeba mtu wa kilo 2. Ishawahi kutokea hiyo? Kana mzito mzito tu, awe mwema mzito, awe muovu mzito, kama mwepesi mwepesi, mwema mwepesi, muovu mwepesi. Kwa hiyo uzito na wepesi hauna mahusiano kabisa na wema wa mtu au uovu wa mtu. Lakini kuna wale watu ambao tayari walishazoea vituko vituko katika maisha yao, na wanaleta imani ya kuamini vituko pia katika dini, na ili uwateke ni lazima uelezee mambo ya ajabu ajabu. Hawa ndio waliotengeneza fursa kwa watu wa kutengeneza vituko na maajabu. Katika bid'a kadhalika, nambari 48, ikhraju sadaqati ma'a aljanaza, kutoa sadaka wakati wa kutoa jeneza. Wa minhu isqa'u al-irqusus wal-laymun wa nahwihi, na katika yale yanayofanyika ni watu kunyushana alkasusu. Ndio hii hapa hii al-irqusus, hii ni alkasusu hii jamani, sitani ndio yenyewe yani, sababu alkasusu ni neno la Kiarabu hili, asili yake ni al-irqu sus. Nafikiri ni aina fulani ya mizizi wanatengenezea juisi wenyewe wanajua huko, na sijui unga wa alkasusu ni mizizi au ni kitu gani, Allahu alam, lakini ndio hao hao al-irqusus. Walaimun limau, yani juisi ya limau, wa nahwihi, na mfano wake. Kwa hiyo baadhi wanaitakidi kwamba wakati tunatoa jeneza ni lazima jeneza hili litoke na sadaka, hasa sadaka ya vinywaji kama vile alkasusu na juisi ya limau, lemon juice, eh? Haya yote yani yanamfanya mtu aliyefikwa na msiba au waze msiba mara mbili. Yani wewe tayari umefiwa na kipenzi chako na mtu wako wa karibu, lakini ukifikiria hii michakato ya kibidaa hii, kondoo, mikate, alkasusu, unaweza ukafa kwa presha. Wakati maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, jamani, mfiwa hana wajibu wa kulisha, bali katika kumhurumia ni kumsaidia kwenye kumlisha. Hata majirani wanatakiwa waandae chakula wampelekee jirani yao aliyefiliwa, wamliwaze kwa kumpa pole na angalau kwa kumwandalia chakula. Lakini leo inawezekana sisi hatujafikia kwenye mikate na kondoo na alkasusu kwa staili hii, lakini vyote twavipiga na tunapiga zaidi ya hivi. Hatusindikizi tu na jeneza na kondoo wetu na mikate yetu, hatugawani tu alkasusu wakati wa kutoa jeneza, lakini watu wanapiga zaidi ya kondoo, watu wanapiga zaidi ya mikate, watu wanakunywa zaidi ya alkasusu. Sisi tuna kitu kinaitwa matanga. Matanga na matanga nafikiri siku hizi yanatakiwa yabadilishwe, yaitwe matenti, sio matanga tena, mahema. Yanatakiwa yaitwe mahema, kwa sababu nafikiri siri ya neno matanga, wakati huo kabla hapajaingia hii staili ya kuseti matenti, mahema ya kisasa, wakati ule watu walikuwa wanatumia matanga kwa ajili ya kutengeneza kivuli na sehemu ya watu kupumzika. Si mnajua matanga?
Tanga ni kile kitambara kikubwa ambacho kinatumika kwenye vyombo vya bahari, mfano angarawa, mashua na majahazi. Ni kitambara ambacho kinafungwa kwa namna maalumu, kinajaa upepo, inakuwa ni sababu ya kukisukuma chombo. Kile kitambara kile kinaitwa tanga, na kuna tofauti ya Tanga na Tanga. Tanga ndo hicho kitambara, Tanga ni mji. Kile kitambara kinaitwa Tanga, mji unaitwa Tanga. Sijui mmeona tofauti kwenye mazungumzo yangu. Tanga, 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 Tanga. Kwa hiyo inawezekana matanga, sijui nahisi tu, inawezekana matanga yaliitwa matanga kwa sababu kilichokuwa kinatumika kwa matumizi ya mahema hivi sasa yalikuwa ni hayo matanga. Na kwenye baadhi ya vijiji vilivyo kwenye fukwe za bahari au karibu na bahari, mpaka leo wanapokuwa na shughuli zao, iwe ni harusi, iwe ni hiyo misiba, wanatumia matanga. Mpaka kwenye vilinge vya ngoma za kuaguana wanatumia matanga. Kwa hiyo sisi hatuna utaratibu huu wa kusindikiza jeneza na kondoo na mikate, lakini tuna utaratibu mara tu baada ya mazishi nyumi yote yarudi palipofiliwa. Watu watakula zaidi ya mkate, watakunywa zaidi ya alkasusu, watakula zaidi ya kondoo. Kwa hiyo inawezekana tumeachana tu njia, lakini na sisi humu tumo. Nasallallahu salama. Madamu hapa tunazungumza yale yanayohusiana na sanda na wakati wa kutoa jeneza. Kwenye haya ya baada ya mazishi nafikiri yatakuja na maelezo yake. Katika bid'a vile vile nambari 49, iltizamu albad'i fi hamli aljanazati bilyamin, watu kujilazimisha pale wanapoanza kubeba jeneza waanze kwa mkono wa kulia, labda hata kama liko kushotoni kwake, lakini lazima aanze na kulia, alafu ndo atajigeuza alieke kushoto. Hakuna ulazima huo, beba kwa wepesi wako. Kadhalika katika bid'a nambari 50, hamdul jinaza 10 khatawatin min kulli janibin min jawanibiha al-arba'a. Hii kazi nyingine watu wanapeana, kulibeba jeneza hatua 10 kila upande katika pande zake 4, ndio utakuwa eti umekamilisha fadhila. Bebe mbele upande wa kulia hatua 10, uhamie upande wa kushoto hatua 10, uhamie nyuma hatua 10, pande zote mbili. Kwa hiyo utakuwa una hatua 40 hizo. Utakapopata kama ni mbele kulia kushoto, nyuma kulia kushoto, ndipo ulipojaliwa kamata, sindikiza. Na wala hakuna sharti la hatua 10 au hatua 9 au chini ya hapo au zaidi ya hapo, ni vile utakavyojaliwa. Mara nyingine unaweza ukalibeba hatua moja, mwingine kakupokea linasonga mbele. Na katika hili kuna hadithi imetengenezwa inasema hivi: man hamala janazatan 40 khatwa kuffirat anhu 40 kabira, yoyote atakayelibeba jeneza hatua 40 anasamehewa madhambi 40, tena yale madhambi makubwa. Na jamaa wanapenda mteremko hawa. Na sisi tunajua madhambi makubwa yanahitajia tauba. Wao wakatosheka na kuna kubeba jeneza hatua 40 kwamba utasamehewa madhambi makubwa 40, hii tayari ni tauba yako. Yaani jamani, hii hadithi hata sisi tu banda mbili hapa hatuoni kwamba ni dhaifu hii, eh? Yaani ukiitazama tu kwa akili ya mwanasunna ambaye amenusanusa harufu ya hadithi na amesikia dhaifu, amesikia sahih, akisikia tu hii hadithi anaona adhauqu yaba, ile test ya hadithi inakataa. Mnajua hadithi ina test. Naam, Hadithi ina test. Hata baadhi ya wanachuoni wanazihukumu hadithi kwa test, na katika testi ni kuona hadithi haiendani na sheria kwa ujumla wake, kwamba umuman sheria imeelekeza hivi, alafu inakuja hadithi inataja vitu tofauti kabisa. Ina maana hapo testi hiyo hadithi inakosa testi. Wanasema hii hadithi haina testi, kwa hiyo la yasihu. Ni katika njia za kutambua usahihi wa hadithi na udhaifu wake. Lakini zaidi ya hapo, wachilia mbali testi hii, hadithi ni dhaif kwa sababu ndani yake kuna bwana mmoja anaitwa Ali ibn Abi Sara, na huyu mtu ni dhaif. Bali baadhi ya wanachuoni wanasema ni katika hadith maudhu'a. Kwa hiyo kuitumia hadithi hii kama dalili juu ya hatua 40 kwa mgawanyo walioueleza, laisa fi dhalika dalil, hakuna dalili sahihi, na hii walioitaja ni hadithi dhaif. Yani jamani, katika hali tu ya kawaida, katika hali tu ya kawaida tunavyojua mazishi yanavyokuwa na watu jinsi walivyo, itokee tu utapata fursa kweli ya kulifanyia tawafu jeneza kwa staili hii, ukaikulia uhamie kushoto, urudi nyuma, kulia kushoto, labda kama tupo kama sisi tu hapa, alafu hilo jeneza linaenda filifosi. Lakini kama nyuma tu hata makaburini, inawezekana ukishika akipokea mwingine ndio khalas. Kadhalika katika bid'a nambari 51, alibta'u fi sairi biha, kunyata katika kutembea nalo, slow motion, kunyata katika kutembea na kaburi na jeneza, kwa sababu tumeamrishwa tutembea alisraa, so ile israa ya kwenda mbio, lakini tusinyate, tusitembee polepole kwa kujivuta hatua baada ya nyingine. Haijafundishwa hivyo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan katika bid'a nambari 52, atazahumu ala an-na'shi, ni kulizunguka na'shi. Sasa anakusudia ndio hicho ambacho Kiswahili tunaita jeneza sisi. Hapa anaposema jinaza anakusudia maiti mwenyewe, lakini anaposema an-na'sh ni hilo tunaloita jeneza, kile kifaa cha kubebea maiti. Kuna baadhi ya watu sijajua kwa mantiki gani inafika wakati wanalizunguka lile jeneza, tena kwa kubanana, kwa kiminyano, utasema kama vile wanaangalia kitu fulani cha ajabu, wamelizunguka. Atazahumu ala an-na'sh, kuminyana kwenye jeneza. Taban inawezekana ikawa na maana hiyo, lakini pia katika maana ya tazahumu ni ile kufika hatua watu wanaminyana kwenye kulibeba lile jeneza lenyewe, mpaka inafika wakati wanaumizana, kama vile wanavyominyana watu kwenda kulibusu jiwe jeusi. Tunaona taban kuligusa jiwe jeusi ni sunna, lakini kuminyana mpaka ukamkera Muislamu mwenzako ni haramu, sababu ni haramu Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake. Kwa hiyo unapanda ngazi ya haramu kwa ajili ya kuitafuta sunna, jamani, wapi na wapi? Kwa hiyo inawezekana tazahumu inayokusudiwa ni hii. Maana kwenye mazishi mashallah kuna baadhi ya watu miamba, akikusudia kwamba anakuja kulishika hilo jeneza lazima alishike, hata kama atakanyaga mtu, kwamba huyu besti bana, huyu mwana, yani aliwezi kwenda bila mimi kuligusa. Kwa hiyo lazima akaguse jeneza la mwana. Pakukanyagwa atakanyagwa, hadha la yajuz. Aidan katika bid'a nambari 53, tarku al-iqtirabi min aljinaza, kuacha kulikurubia jeneza. Inawezekana hii ni wakati ambao bado halijabebwa, labda limewekwa, msilisogelee jeneza, liacheni hapo jeneza, msikae karibu na jeneza. Maana ikiwa ni kwenye kulibeba lazima uwe nalo karibu, si utaliweka mabegani. Lakini labda kilichokusudiwa hapa tarku al-iqtirab min aljinaza, yani kuacha kumkaribia maiti. Tufasiri hivyo ndio tutaelewana vizuri. Tumeyaona baadhi ya mambo, ikiwa ni pamoja watu kuacha kulala labda chumba Alichofilia huyo maiti kwa muda wa siku kadhaa, labda kitanda alichokuwa amelala kinasuswa kwa muda wa siku kadhaa. Na wengine wamefikia kusema hata chumba alicholazwa maiti ni marufuku walio hai kulala humo. Labda tumefiliwa, nyumba yetu ndio hii, ina vyumba tu viwili, watu wote watahama hicho chumba wamwache maiti, sio kwa uoga. Maki kama ni muoga, hiyo ni habari nyingine, hatukulazimishi. Kuna ile itikadi tu kwamba ukilala naye huamki, anakwenda na wewe huyu, japo yataka moyo kulala na maiti, Alis kadhalika yataka moyo, lakini hakuna katazo katika sheria kiasi ya kwamba msimkaribie maiti, atakayemkaribia atasibiwa na hili la. Kadhalika katika bid'a nambari 54, tarkul insat fil jinaza, kuacha kunyamaza katika mazishi. Tunapobeba jeneza, kuacha kunyamaza, kinachotakiwa ni kunyamaza. Kwa hiyo kuacha kunyamaza ni bid'a. Qala hadha an-nass yashmalu raf'a as-sawti bidhikri kama fi al-faqrati ba'daha. Tunaposema kuacha kunyamaza ni bid'a, bimaana kuongea na kupiga kelele ni makosa. Hii inakusanya kuinua sauti kwenye dhikri na uradi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad huyo sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku pia ni kuacha kunyamaza, ni bid'a. Kwa hiyo sunna ni kunyamaza. Kwa hiyo tunaposema kuacha kunyamaza ni pamoja na kupaza sauti kwa nyiradi ambazo hazijafundishwa. Watahaddatha an-nasi ba'dihim ma ba'd wa nahwi dhalik. Lakini katika yale yanayoingia kwenye kuacha kunyamaza ni kule watu kuzungumza wao kwa wao. Watu wanasindikiza jeneza lakini wameshughulishwa na habari nyingine mpaka sauti zao zinasikika kwa juu. Watasema watu wako sokoni. Ni sehemu ya mazingatio, ni sehemu ya kutafakar, si kijiwe na maskani ya kupiga story. Kwa hiyo kilichosuniwa ni kunyamaza, na kama patasemwa kisemwe kilicho na faida na kisitoke katika misingi na utaratibu wa sheria. Kadhalika katika bid'a nambari 55, aljahru bidhikri au biqiraati alquran, kudhihirisha dhikr, uradi, au kuisoma Quran, au alburda, au kusoma burda, kitabu wanajua masufi, kitabu wanakijua, au dalailul khairat, hiki pia ni kitabu. Na bwana mmoja anaitwa nani yule Aljazuli, Muhammad nani Aljazuli. Alburda, ili jina sio geni kwenu burda. Tunaenda kwenye burda ndio hiyo. Dalailul khairati pia ni vitabu vya namna hiyo. Wa nahwi dhalik, na kusoma vitu vingine mfano wa hivyo. Makaburini anasoma hayo. Makaburini watu wanayafanya hayo, lakini kufanya hivyo ni bid'a. Jamani, kuna watu wana hasira na bid'a kiasi ya kwamba wakiacha wanaweza wakaumwa. Lakini kitu ambacho wenye kupenda bid'a wanatakiwa watambue, yani wanapofanya bid'a mara nyingi wanataka watuumize wana sunna, lakini nafsi zao ndizo zinazoumia zaidi kuliko sisi. Yani katika maajabu, wale wajaliwa kwenda kuhiji, watu wa maulidi mara nyingine wanapiga maulidi mpaka wakiwa Arafa. Arafa watu wanapiga maulidi Arafa, kwenye mahema kule panapigwa tari, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bati inapigwa. Na inawezekana tari hakuna, lakini nyimbo za maulidi zitaimbwa. Jamani, Arafa, yaani wewe umetoka Tanzania mpaka Arafa ukapiga maulidi tu, hakuna kheri uliyoiona katika Arafa zaidi ya kupiga maulidi. Huko serious kweli? Milioni 11 umetoa ukapiga maulidi tu Arafa. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Yapo hayo, Na wengine wakishaona kwamba hema letu liko karibu na wanasunna, basi ngoja tuwakere, tutaimba nyimbo za maulidi hapa mpaka waumie. We imba maulidi, sisi tunaomba Firdausi. We endelea kumkera Mtume, sisi tunaomba kujumuika na Mtume alayhi salatu wasalam fil janna. Allahumma ijma'na bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kudhihirisha uradi au kusoma Qur'an, kusoma burda, mengine yaliyopo katika Dalailul Khairat ni mambo ambayo hayajathibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na bid'a nambari 56, adhikru khalfa aljinaza biljalala au alburda au aldalail wal asma'il husna. Wengine nyuma ya jeneza na wanaendelea kuleta nyiradi jalla jalalu jalla jalalu jalla jalalu jalla jalalu, bid'a. Au wanaisoma burda hiyo au dalailul khairat, au wanayasoma majina ya Allah azza wa jalla matukufu. Kufanya hivyo ni bid'a. Jamani, bid'a ni pamoja na kufanya kinyume na alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Hata kama unachokifanya katika asili yake ni sawa, lakini ukikifanya mahala ambapo sipo inakuwa si sawa. Kusoma Qur'an ni sawa, lakini ukisoma makaburini sipo. Muda wote unaotaka soma suratu Yasin ikiwa ni kama sura katika sura za Qur'an bila ya hususia yoyote, lakini ukimsomea maiti, ukisoma makaburini kwamba hii na umaalum, ni bid'a. Kadhalika katika bid'a alqawlu khalfaha, ni kusema nyuma ya jeneza Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu anna Allah yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, subhana man ta'azzaza bilqudrati wal baqa wa qahara al-ibada ba'da al-maut wal fana. Allahu akbar, Allahu akbar. Sijui wanaisoma kwa staili gani, maana sijawahi kuisikia hii, lakini wapo wanaosoma haya maneno nyuma ya jeneza. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu anna Allah yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, subhanallah au subhana man ta'azzaza bilqudrati wal baqa wa qahara al-ibada bil maut wal fana. Kuyasema hayo tukiwa tunasindikiza maiti ni bid'a. Kadhalika bid'a nambari 58, as-siyahu khalfa al-jinaza, ni kupiga mayowe nyuma ya maiti, nyuma ya jeneza. Istaghfiru lahu yaghfir lahu lakum, muombeni msamaha Allah nanyi atakusameheni. Istaghfiru lahu yaghfir lahu lakum, muombeeni msamaha Allah naye atakusameheni. Tunasindikiza hapo jeneza. Hizi Tanzania nafikiri hazijafika, nisiseme Tanzania maana sijui yote, sijafika yote, lakini kwa Arusha sijaiona. Istaghfiru lahu yaghfiru lahu lakum, hii haipo. Kadhalika katika bid'a as-siyahu bilafdhi al-Fatiha inda al-mururi biqabri ahadi as-salihin wa mafariqi at-turuq, watu kupaza sauti zao kwa kusema jamani, haya tieni Fatiha, al-Fatiha. Wakati gani? Waambie jeneza pale wanapopita kwenye kaburi la mja mwema au kaburi la yule ambaye wanamdhania kuwa ni mja mwema, wanaenda zao kuzika, lakini wamepita karibu na kaburi la sharifu fulani, sikia al-Fatiha, yani twapita lakini tukuzawadia al-Fatiha. Watu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Na mimi sijui suratul Fatiha imefanyaje jamani. Kitu kidogo mzee tia Fatiha, mzee al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Tutilie Fatiha kwenye dua, Fatiha kwenye mazishi, Fatiha kwenye harusi, Fatiha kwenye dua, Fatiha. Sijui kwa maelekezo ya mtume gani. Kadhalika wa mafariqi turuqi, na watu hutia Fatiha wanapopita njia panda. Njia panda pia kuna Fatiha, Fatiha njia panda hiyo. Kadhalika katika bid'a nambari 60, Qawlu almushahid liljinaza alhamdulillahi alladhi lam yaj'alni min as-sawadi almukhtaram aldhahib. Yani katika maneno ya bid'a ni yale yasemwayo na yule anayemuona maiti, alhamdulillahi alladhi lam yaj'alani min as-sawadi almukhtaram, kwamba namshukuru Allah ambaye hajanijalia katika hili kundi la waliokufa. Namshukuru Allah. Baadhi wanachuoni wamesema kusema hivyo ni mustahabu, lakini ni mustahabu kwa dalili gani? Hakuna dalili. Kwa hiyo itabaki kuwa ni bid'a. Bid'a ya 61, i'tiqadu ba'dihim anna aljinazata idha kanat saliha taqifu 'inda qabri alwali 'inda almururi bihi 'ala ar-raghmi min hamiliha au 'ala ar-rughmi min hamiliha. Kuitakidi baadhi ya watu kwamba maiti akiwa ni mwema wakati anapelekwa makaburini, tunapopita kwenye kaburi la walii anasimama pale, tutake tusitake, sisi tuliombeba lazima msafara utasimama. Labda anazungumza na walii au anaombewa dua na walii aliyeko kwenye kaburi. Yani kuna vitu hakika watu wanahitajia wasomewe ruqya kwa maono haya na itikadi hizi. Kadhalika katika bid'a nambari 62, alqawlu inda ru'yatiha hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu Allahumma zidna imanan wa taslima. Kusema pale tunapoliona jeneza au kumuona maiti haya maneno, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hichi ndicho tulichoahidiwa na Allah na mtumewe, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na Allah amesema kweli na mtumewe amesema kweli. Allahumma zidna imanan wa taslima, ewe Allah tuzidishie imani na kujisalimisha kwako. Hayo pia hayajafundishwa. Kadhalika katika bid'a ni ittiba'u almaiti bimijmara au bimajmara, ni kumsindikiza maiti na chetezo. Watu wakafikiza na udi wao, labda mwenye chetezo atangulia mbele, huku jeneza au waliobeba jeneza wako nyuma yake. Kufanya hivyo pia ni bid'a. Alhamdulillah, inawezekana haya pia hayapo katika miji yetu, na kama yapo basi hayaja shamiri. Naam, tunatumia vyetezo hivyo katika matumizi yasiyokuwa ya sawa. Jamani, chetezo kazi yake ni kufukiza, ndio? Na kufukiza kama ni udi, lengo lake ni kuleta tu harufu nzuri ndani ya nyumba au ile sehemu inayofukizwa na mfano wake, khalas. Lakini leo penye dua chetezo, penye shughuli chetezo, cha nini? Hebu tuwazoeshe watu kuacha matumizi haya yasiyokuwa ya sawa. Wengine wakasema kinachotafutwa ni harufu nzuri. Kama kinachotafutwa ni harufu nzuri, alhamdulillah. Kama tutaka hiyo harufu nzuri tu, alhamdulillah. Na ikiwezekana tufukize kabla ya muda wa kufunga ndoa, ili tukiingia na bwana harusi pawe tayari pananukia. Maana asili ya udi, ule moshi ukishamalizika ndo harufu yake unaipata vizuri. Kwa hiyo wale ambao wanatumia ili kwa ajili ya harufu nzuri, huenda lengo hili likawa ni lengo salama, kwamba tuna harusi yetu, jamani, tieni udi angalau panukie nukie kidogo, mashallah. Lakini wengine sasa wanaona katika masharti ya kukubalika kwa dua ni lazima pafukizwe, haihusiani. Moshi na dua ni vitu viwili tofauti. Bali nimewasikia baadhi yao wanasema muhimu sana kufukiza, maana ule moshi ndio unaopandisha dua kwenda kwa Allah. Utafika lini ule moshi? Yaani tumekuwa madhaifu namna hiyo mpaka tunatumia moshi kuwa ndio wasila utufikishie dua zetu kwa Allah. Moshi moshi kabisa. Kama unafikiza hapo, ukitoka dirishani haufiki hata barabarani moshi.
Kwenda chini, sio kwenda juu. Kwenda haufiki barabarani. Leo wataka uende uvuke mpaka mbingu ya saba upeleke dua yako. Nani kasema moshi unasindikiza dua? Na Allah amesema tumuombe tu moja kwa moja. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo kulisindikiza jeneza au maiti kwa chetezo ni bid'a. Kadhalika bid'a ya 64, at-tawafu bil jinaza hawla al-adriha, kulizungusha jeneza makaburini. Watu wanafanya tawafu kwanza. Tunajua tunaenda kumzika pale, lakini ngoja azungushe kidogo kwenye makaburi ya mawalii, kama vile anawataarifu kwamba jamani, nakuja, nakuja, jiandaeni, nishakuwa mwenzenu. La yajuz. Vile vile katika bid'a nambari 65, at-tawafu biha haula albayt al-atiq sab'an. Hii inawezekana ilikuwa zamani, kama kusudio la albayt al-atiq ni al-Kaaba, na ndiyo inayoitwa albayt al-atiq, yani nyumba kongwe, albaytu al-atiq sab'a. Tayib, kama ikiwa ni al-Kaaba, sidhani kama hilo linafanyika, lakini kama itakuwa nakusudia nyumba kongwe, kwa maana nyumba ya zamani iliyopo hapo mtaani, inawezekana haya yakawa yanafanyika kwenye baadhi ya miji. Watu wana mila mbalimbali, wana tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo si ajabu kwamba hili pia likawa lipo na linafanyika. Vile vile katika bid'a nambari 66, al-i'lamu bil janaizi ala abwabil masajidi, kutangaza misiba kwenye milango ya misikiti. Hii inaingia kwenye an-na'yu al-manhiyu anhu, matangazo ya misiba yaliyokatazwa, na tulieleza kwa kina aina ya matangazo yafaayo na yasiyofaa. Kadhalika katika bid'a idkhalu al-maiti min babi ar-rahma fi al-masjid al-aqsa wa wad'uhu bayna al-babi was-sakhra wa ijtima'u ba'd al-mashayikh yaqra'una ba'd al-adhkar. Hii ni bid'a inafanyika huko al-Masjid al-Aqsa, kumuingiza maiti kupitia mlango ambao unaitwa Babu Rahma. Hiyo misikiti ina milango mingi na kila mlango una jina lake, kama ulivyo msikiti mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na hata al-Masjid al-Haram Makka. Msikiti una milango mingi, kila mlango una namba na milango ina majina. Kwa hiyo al-Masjid al-Aqsa kuna mlango unaitwa Babu Rahma, watu humuingiza huko mara nyingine maiti wakamweka kati ya mlango na swakhra na lile jiwe, alafu wakakusanyika baadhi ya mashekhe wakawa wanamsomea baadhi ya nyiradi. Vile vile katika bid'a ni arrithau inda hudhuri aljinaza fi almasjid qabla as-salati alayha au ba'daha wa qabla raf'iha au aqiba dafni almayt inda alqabri, kuanza kuomboleza. Na katika kuomboleza, na hasa ndiyo maana ya arratha. Arratha ni dhikru mahasini almayit. Siku hizi kwenye baadhi ya mazishi kuna ratiba hasa wasifu wa maiti. Wa nini wasifu wa maiti? Kwamba huyu bwana alizaliwa mwaka fulani, akanyonyeshwa na mama yake mdogo, kwa sababu mama yake mzazi baada ya miezi 6 alikufa. Shule ya msingi alisoma Mbauda, lakini alipofika darasa la 3 alifukuzwa kwa sababu hakuwa na adabu nzuri. Inaenda hivyo hadi mwisho. Na mara nyingine hutengenezwa wasifu ambao sio halisi, ili mradi kuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa mchapa kazi, alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu wa watu, kumbe alikuwa ni mtu wa vitu maskini. Arratha inda hudhuri aljanaza, maombolezo hayo pale jeneza linapohudhurishwa. Bid'a ya 69, iltizamu hamd aljinazati ala sayara wa tashyi'uha ala sayarat, kulibeba jeneza kwenye gari na kulisindikiza kwa magari. Hii ni bid'a, lakini tulitolea ufafanuzi pale ambapo hakuna haja ya kutumia magari, makaburi yanafikika, watu watasindikiza kwa kutembea kama ilivyo sunna. Lakini pakiwa na dharura, Bwana Mtume wakati wao walikuwa wanatumia vipando, farasi, walikuwa wanatumia farasi.
Hamna farasi sasa hivi. Kwa hiyo tutapanda hizo hizo gari pale inapobidi. Na tulieleza kwamba kwa mfano hapa Arusha labda makaburi mengi yaliyopo karibu yameshajaa, lakini makaburi yenye uhakika labda Njiro, na Njiro ndio karibu zaidi. Huku unaenda Oljoro, sijui wapi kunaitwa kule, ni kilomita kama ngapi kutoka hapa? Zaidi ya 7. Sasa jamani, kilomita zaidi ya 7 ni sehemu ya kuliweka jeneza mabegani kweli? Tutakimbiana sisi. Yaani mwisho wa siku mtafika wanne tu. Watu wote wataishia Morombo kwenye nyama. Nasallallahu salama. Kwa hiyo pale ambapo hakuna haja ya kubeba kwa gari, sehemu karibu inafikika, watu walitie na begani. Lakini ikiwa ni kipande automatic, mtajikuta lazima muangalie namna mbadala. Bid'a ya 70 ambayo ni bid'a ya mwisho katika mlango huu, bado bid'a zinaendelea. Tuko kwenye alkafan wal khuruj bil jinaza, sanda na kutoka na jeneza. Bid'a ya mwisho ambayo ni bid'a ya 70 kuanzia mwanzo ni hamlu ba'd al-amwati ala arabati al-midfa', kuwabeba baadhi ya maiti kwenye gari ya mizinga, kwenye gari ya mizinga, gari ambayo hubeba mizinga na kurusha mizinga, wanabebwa maiti. Wengine wanaona labda hii ndio heshima yake stahiki. Uislamu haujaelekeza hivyo, Uislamu haujafundisha hivyo. Nukta inayofuata ni as-salatu alaiha, kumswalia maiti na bid'a zilizomo kwenye nukta hiyo. Tunachagua moja kati ya mambo mawili, ima tusimame hapa iadhiniwe, alafu tupate fursa ya maswali, au tuendelee mpaka muda wa swala iadhiniwe, ikimiwe, tuswali. Tunachagua lipi? Imamu unasemaje?
Iadhiniwe ikimiwe tuswali.
Tayeb, as-salatu alaiha, kumswalia. Bid'a ya kwanza kwenye mlango huu ambapo ni bid'a ya 71 kuanzia mwanzo wa kitabu. As-salatu ala janaizi, sio mwanzo wa kitabu, mwanzo wa bid'a. As-salatu ala janaizi almuslimina alladhina matu fi aqtari al-ardi salata al-ghaibi ba'da al-ghurud min kulli yawm. Hii kali. Kuwasalia maiti wote Waislamu waliokufa dunia nzima, salatul ghaib kila siku baada al-maghribi. Kuna watu wana utaratibu huo, kila baada ya maghrib wasikia salatu ala al-amwat, watu wanasimama wananuia kwamba swala hii ya maiti tunawaswalia wote waliokufa leo. Hatujapewa kazi hiyo, kufanya hivyo ni bid'a. Kadhalika katika bid'a nambari 72, as-salatu ala al-ghaib ma'a al-ilmi annahu sulli alayhi fi mawtinihi, ni kumswalia maiti aliye mbali pamoja na kujua kwamba huko alikokufa kaswaliwa, lakini na wewe unamswalia. Hakuna salatu al-ghaib lilba'id ala ar-rajih min aqwali al-ulama alladhi sulli alayhi taban, lakini alladhi lam yusalli alayhi tushra'u fi haqqihi salatu al-ghaib. Maiti aliye mbali ambaye hajaswaliwa ndiye ambaye inafaa kumswalia, lakini ambaye ameswaliwa hakuna haja wewe uliye mbali naye kumswalia. Kadhalika katika bid'a nambari 73, qawlu ba'dihim 'inda as-salati 'alayha subhana man qahara ibadahu bil maut wa subhana al-hayy alladhi la yamut. Maneno ya baadhi yao wakati wanamswalia maiti kusema haya maneno, subhana man qahara ibadahu bil maut, ametakasika yule ambaye kawatia nguvuni wajawe kwa kuwaekea mauti. Wa subhana al-hayy alladhi la yamut, na ametakasika aliye hai Allah ambaye hafi. Hayo maneno hayapo. Kadhalika katika bid'a nambari 74, naz'u an-na'layn 'inda salati 'alayha walau lam yakun fihi ma najasatun dhahira thumma alwuqufu 'alayhima, kuvua viatu wakati wa kumswalia maiti hata kama havina uchafu, alafu kusimama juu yake. Hii tunapiga na sisi, hii nimeiona hata mimi, hii tunapiga hii. Hii amnibishii.
Taban tunapozungumzia kuswali na viatu ni ile sehemu tofauti na msikiti, na aslan maiti sunna ni kuswaliwa sehemu ya wazi, sehemu ambayo unaruhusiwa kuswali ukiwa umevaa viatu vyako madamu tu ni visafi. Sasa watu wanaikimbia mvua alafu wanasimama chini ya mchirizi. Watu wanavua viatu alafu wanakanyaga juu ya viatu. Kama unavua vua tu, kukanyaga hii ni bidaa nyingine. Taban viatu kama si visafi unatakiwa uvue na wala usivikanyage tena, uviweke kando. Lakini kama ni visafi na uko sehemu ya wazi, sunna ni kuswali na viatu vyako, hasa sala ya jeneza ambayo haina rukuu wala haina sujud. Kwamba labda nimevaa gambuti kwenye kusujudu itakuwaje? Labda nimepiga openi yangu safi kwenye kusujudu hii, sinaweza nikachomoa mkanda. Inaanza wima inamalizika wima. Kwa hiyo kuvua viatu ambavyo ni safi alafu ukasimama juu yake ni bid'a. Sunna ni kuswali navyo. Sunna ni kuswali navyo. Khalifu alyahuda sallu fi ni'alikum, wa khalifuni mayahudi, swalini mkiwa mmevaa viatu vyenu. Kadhalika katika bid'a nambari 74 75, wuqufu al-imam inda wasati ar-rajuli wa sadri al-mar'a, imamu kusimama katikati ya mwanamme na usawa wa kifua kwa mwanamke. Na sunna ni ipi? Kwa mwanamke imamu anatakiwa asimame kwa usawa gani? Kwa usawa gani jamani? Mshasahau? Mwana bid'a iko karibu na nyinyi. Kama aliyekufa ni mwanamke, imamu anasimama usawa gani? Aiwa. Takuleta maajabu wakati tumesoma hapa. Na kama mwanamme, aiwa, sahihi. Kwa hiyo wengine wanabadilisha mwanamme katikati, mwanamke upande wa kifua. Ma thabata hadha. Kadhalika katika bid'a ambazo Sheikh ameziorodhesha hapa, qira'atu du'a al-istiftah, ni kusoma dua ya kufungua swala kwenye swala ya jeneza. Allahu akbar, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan. Allahu akbar, subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka. Hakuna hiyo. Kule kilichopo Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo unaanza mubashara kwenye suratul Fatiha. Kadhalika katika bid'a ar-raghbatu fi qira'ati al-Fatiha wa suratin ma'aha. Ar-raghba an laysa fi. Wengine hupuuza kusoma suratul Fatiha labda na sura nyingine baada al-Fatiha. Sio lazima usome sura nyingine, lakini inafaa, ile kuchukia ndio haifai. Kadhalika katika bid'a ar-raghbatu min at-taslim au ani at-taslimi fiha. Wengine hawatoi hata salamu, sijui swala inamalizikaje. Kama Sheikh anaeleza kwamba huwa min mutafarridat al-imamiyya an sa'iri al-muslimin, hili linafanywa tu na mashia, Shia al-imamia, yani wanaimaliza swala ya jeneza bila salamu. Hakuna aliyewahi kuwa Shia hapa. Inabidi tuanze kufuatilia wanaswaliji hawa swala ya jeneza, kweli hawatoi salamu? Na kama hawatoi salamu wanatokaje? Yani kuonyesha kwamba ndio swala ishaisha. Bid'a ya 79, qaulu al-ba'd aqiba as-salati 'alayha bi sautin murtafi', maneno ya baadhi yao baada ya kumaliza kumswalia maiti kwa sauti ya juu. Ma tashhaduna fihi, mnamtolea ushuhuda gani huyu maiti? Fayaqulu al-hadiruna kadhalika kana min as-salihin, waliohudhuria wanasema huyu alikuwa ni katika wema. Hata wasiomjua nao wanaingia katika majibu Huyo alikuwa ni katika wema. Na wanafanya hivi kwa kutumia fursa ya maneno ya Mtume kwamba almu'minuna shuhadaullahi fil ardh, na watu wanavyomsema maiti ndivyo atakavyolipwa. Lakini tulieleza hiyo nukta, wanaomsema kwa uadilifu kwa kuwa wanamjua na wanamsema kwa haki kwamba fulani alikuwa mashallah. Hawa kutengeneza hawa hata wakiwa milioni hawawashi wala Hawazimi zaidi, watakuwa ni waongo tu kama waongo wengine, na muongo siku zote njia yake fupi, haifiki kwa Allah azza wa jalla. Inaelezwa kuna mnajimu fulani aliingia kwa mfalme mmoja, akamuona kabeba mtoto mdogo kwa ajili ya kutafuta ujiko. Yule mnajimu mbele ya mfalme akaanza kumsifia yule mtoto kwamba mtoto wako mashallah atakuwa ndio mrithi wako, atakayekalia kiti chako, jemedari mpambanaji, atayaongoza majeshi, atakuwa na wake wazuri na yeye atazaa watoto wazuri. Mfalme anamsikiliza tu. Mwisho akaambia umemaliza? Akaambia nimemaliza. Akaambia lakini huyu mtoto wa kike. Leo tukomee hapa kwenye bid'a ya 79, tukiwa tumemaliza bid'a zilizopo chini ya anwani as-salata alaiha, yale mambo ya bid'a yanayofanyika kwenye kumswalia maiti. Majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza kuzungumzia bid'a zilizopo kwenye mazishi na yale yanayohusiana na mazishi, ambapo tutaanza na bid'a ya 80. Hadha wallahu taala alam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.